Habari gani mpendwa mtazamaji wa YouTube channel ya EastAfricaRadio na East Africa TV, leo Agosti 22, 2020. Mimi ni Arbogast Miaruko. Karibu sana, nikukaribishe kuweza kukuhabarisha taarifa tofauti tofauti ambazo tunazo siku ya leo, lakini kubwa ni Waziri Mkuu Kassim Majaliwa kuchukua fomu ya kugombea ubunge katika jimbo la Ruangwa akitetea kiti chake. Hivyo ikumbuke kwamba juzi CCM ilipitisha majina ya wagombea wa nafasi za ubunge na katika nafasi zingine pia ikiwemo viti maalum pamoja na udiwani baada ya kikao cha halmashauri kuu ya CCM Taifa NEC na kupitisha majina akiwemo waziri mkuu kuendelea kutetea kiti chake katika jimbo la Ruangwa, na hivyo basi hakupoteza muda. Baada ya siku moja yeye hiyo jana siku ya Ijumaa akaweza kufika ofisi za halmashauri ya wilaya ya Ruangwa na kuweza kumwona mkurugenzi na kukabidhiwa fomu hiyo ya kuwania ubunge katika jimbo hilo kupitia tiketi ya CCM, ambapo taarifa inasema Waziri Mkuu Kassim Majaliwa amechukua fomu ya kugombea ubunge katika jimbo la Ruangwa katika mkoa wa Lindi kupitia Chama cha Mapinduzi CCM. Waziri Mkuu alifika ofisi ya mkurugenzi mtendaji wa halmashauri ya wilaya ya Ruangwa Agosti 21, 2020 na kukabidhiwa fomu hiyo na mkurugenzi ambaye pia ni msimamizi wa uchaguzi wa jimbo la Ruangwa Bwana Frank Chonya. Baada ya tukio hilo, Waziri Mkuu Kassim Majaliwa alishiriki sala ya Ijumaa na waumini wa dini ya Kiislamu katika msikiti wa Nur uliopo wilayani Ruangwa. Hiyo ni taarifa kuhusiana na Waziri Mkuu kuweza kuchukua fomu ya kutetea kiti chake cha ubunge na baadaye basi endapo atapitishwa na wananchi wa Ruangwa pia kusubiri Mheshimiwa Rais kama ataendelea kumwamini endapo naye pia atapitishwa na wananchi katika uchaguzi mkuu Oktoba 28. Hiyo ndo safari nzima ya Kassim Majaliwa kuweza kutetea kiti chake cha ubunge na pia kusubiri Majaliwa endapo CCM wameshampitisha Rais Magufuli, lakini pia wananchi watasubiri kama watampitisha kuendelea kuwa rais kwa awamu nyingine ya miaka 5, na yeye pia kama ikimpendeza kupendekeza jina la Kassim Majaliwa ili aendelee kuwa waziri mkuu kwa awamu nyingine. Hayo yote ni ya kusubiri, lakini kwa sasa tayari ameshachukua fomu. Asante, endelea kusubscribe, lakini pia unaweza ukaweka alama ya notification ili tunapoweka taarifa unakuwa wa kwanza kuipata. Mimi ni Arbogast Miaruko.
Mimi kwanza nimeshukuru na kushukuru Mwenyezi Mungu aliyeniwezesha kunipa uhai mpaka leo kufikia hatua hii ya kupewa fomu, nayo pia ni hatua muhimu ambayo inatakiwa kumshukuru Mwenyezi Mungu. Lakini pia niseme nimepokea maelekezo yako pamoja na kuipokea fomu. Kwa hiyo kazi iliyobaki mbele yangu ni kwenda kutimiza masharti yote ambayo yamesomwa kwa mujibu wa sheria za tume, na tutakapokamilisha basi tutakuja. Lakini pia tukikwama pia tutakuja kama ambavyo umesema, tunayo fursa ya kuja kwa ajili ya consultations.